Fiwa. Lakini inapotokea hata wewe kwenye maisha yako, kile ambacho ulikuwa unakipenda sana, kile ambacho ulikuwa unakitumainia sana, siku ambayo kitakuja kitaondoka kwenye maisha yako, lazima moyo wako uanze kunung'unika, lazima macho yako yaanze kutoa machozi, lazima mwili wako uanze kupokea maumivu. Ukiona mtu anatoa machozi, ukae ukijua kuna mambo matatu ambayo yako kwenye maisha yake. Mara nyingi maumivu huwa yanasababishwa na machozi. Mara nyingi maumivu huwa yanasababishwa na mateso. Ukikuta mtu analia machozi, maanake kuna jambo limemtesa. Ukikuta kuna mtu analia machozi, maanake kuna jambo limemuumiza. Lakini nataka niongee na watu mahali hapa ya kwamba kongamano letu limewekwa mwezi mzuri kabisa. Ni mwezi wa sita, mwezi ambao Biblia yangu nikisoma kwa makini, Biblia yangu inaniambia kwamba ni mwezi ambao malaika wa habari njema akapeleka habari njema kwa Mariamu, akamwambia Mariamu, nisikilize niongee, tumbo lako Bwana amelichagua, limebarikiwa tangu sasa, utapokea mwanaume ambaye atakuja kukomboa ulimwengu. Nataka niongee na makutano watu wa Mbalizi ya kwamba mwezi huu hautaisha ukiwa hujapokea habari njema. Ziko habari njema Bwana anaziachilia kwenye maisha yako. Ziko habari njema Bwana ameziandaa kwenye maisha yako. Wako watu wanaweza wakazuia biashara yako, watu wanaweza wakazuia mipango yako, lakini hakuna hata mmoja atazuia kusudi la Bwana lile Bwana ameweka juu ya maisha yako. Hakuna mtu anaweza kazuia hatima